Haya, makanisa yetu yakiongozwa na mabishop na wafuasi wetu wa Kristo, wale ambao wako na jukumu ya kufukuza mapepo. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Omusikuriswa, shetani ashindwe. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. And I also want to confirm that our sisters and brothers who live in northern Kenya, the Somali community, they are not criminals. Criminals are criminals and they are found from every community that lives in this country. You cannot profile a community that they are criminals. Criminals are criminals. Al-Shabaab are Al-Shabaab. The Somali community are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele. Na niambie watu ya Mulembe, nenya kumubola Baluhya, the definition of an impeached character is a person who is not fit even to be the chairman of a funeral committee to preside over the burial functions of an individual. Kwa hivyo huyo naibu rais ambayo tulipeleka nyumbani awache kueneza ukabila. Wakati alikuwa anaunda serikali, nimemsikia juzi kwa redio anasema ati sisi jamii ya Waluhya ati hatuna mawaziri ya kutosha. Sasa amekuwa mzuri baada ya kufukuzwa. Wakati serikali ilikuwa inaundwa kwa jamii yake peke yake kulikuwa na mawaziri karibu 8. Mbona hakupinga aseme wasichaguliwe mpaka Waluhya wachaguliwe? Why did he not block? Kwa hivyo huyo Rigathi Gachagua, mimi nawaambia nyinyi jamii yetu ya Waluhya, huyo ni mtu ambaye hafai kusikizwa kabisa. Huyo ni mtu ambaye he is on a self-destruction path. Huyo amekuwa kama umbwa ile ya msituni, imeharibika kichwa, imeumwa na kichaa, inakimbia kwa barabara. Mkiona mtoroke kabisa, msiende pale karibu na hiyo umbwa. Jambo yangu ya mwisho, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nataka nikushukuru kwa kuongoza sisi kuleta mipango ambayo rais ametumia kufufua uchumi. Sasa uchumi ya Kenya imefufuliwa. Sasa serikali ya Kenya imeanza kuokota pesa ambayo ni ya kutosha ya kupeleka nchi yetu hii mbele. Vile Amerika ilianza ikaleta stima, ikalete maji, mpaka pesa ikakuwa mingi. Sasa hivi ukienda huko Amerika, ukienda Singapore, wale wananchi ambao wako na mapato ya chini wanapatiwa mshahara na serikali. Ukifika mwaka 18 unatolewa kwa boma ya baba yako, unapewa apartment, unakaa hapo, sababu wewe utakuwa umefika kiwango ya kutoishi na baba yako nyumbani. Sisi tunataka uchumi yetu ikuwa mzuri, tubadilishe hii sheria ya cash transfer program, sheria ambayo serikali ya Kenya inatumia kupatia wazee wa miaka 60 na zaidi pesa. Tubadilishe ile sheria ikuwe vulnerability bill, waangalie hali ya mtu vile iko, tuongeze wamama wajane, sio tu wale wamama wajane ambao wazee walikufa peke yao. Tuko na wamama wajane ambao wazee wako lakini ni wateja, huwa hawaonekani nyumbani. Wamama kama hao pia watambuliwe kama wajane, waingizwe kwa ile program ya cash transfer, ndio nchi yetu iende mbele kama tuko na uchumi. Na pia vile vile si tu kwamba ukuwe na miaka 60 ndio upatiwe, hata wale wako 40, wale wako 35, bora uko vulnerable, umepigwa na uchumi mbaya, uko na ugonjwa, unatembea kama mtu ya miaka 80, utambuliwe kama ule mzee, uingizwe hapo, upate pesa serikali, ndio maisha isonge mbele. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Mulembe, mwaka wa 2027 siasa ya Kenya itaamuliwa na vile watu ya mkoa wa Magharibi tutapiga kura. Mimi nataka ikifika mwaka wa 2027 tupige kura yetu kwa kikapu moja, tupigie kura William Samoei Ruto aende miaka yake ya mwisho 5, na akiondoka pale Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nyinyi mrudishe mkono, rais atatoka hapa Uluyani kwetu hapa. Hiyo ndio tumesema ikuwe namna hiyo na tusonge mbele. Tuendelee tusiendelee?
Huyu William Ruto tuendelee kumsukuma, tusiendelee kumsukuma? Tuendelee kumsukuma. Yuko rafiki yetu hapa anaitwa George Natembeya. Huyu bwana George Natembeya amekuwa akilecture Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, anasema ati hao ati hawajakuwa wa kabila, ati hao hawajawatafuta Waluhya ili wapate nafasi ya serikali huko katika serikali ya William Ruto. Mimi nataka kuambia huyo George Natembeya, kwa mkono hii anaeneza mambo ya ukabila, anasema ati kwa nini Waluhya hawajapatiwa nafasi. Kwa mikono ile ingine yeye ako na waziri anaitwa Ojwang ambaye ni Mjaluo, ambaye siyo Mluhya. Kwa hivyo yeye anataka, yeye akiappoint mawaziri kwa serikali yake anaangalia utendakazi. Hata kama ni Mjaluo anaona yeye ana qualify. Alafu anakuja huku kwetu anaanza kupiga story ati oh sijui, oh Musalia hii, oh sijui Wetangula hii. Bwana George Natembeya, mimi ndio wa rika yako. Stop lecturing Musalia Mudavadi, lecture me. I am the one who is your equal. I am the one who is your equal. Leave Musalia Mudavadi alone, leave Wetangula alone, ukuje upambane na mimi. Huyo mtu huyo George Natembeya huyo alikuja huko kwangu, hata nikamwambia hata kama nikupumua apumulie mbali, na nikaondoka, wananchi wakanifuata, nikaondoka. Ni mtu bure, akitoka kule nje anapiga kelele hapa kwetu kule, anaweka mkia hapa, hakuna pale popote pa kwenda. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niite huyu mama county, huyu mama county wenyu huyu Mama Beatrice Adagala aendelee na program kuanzia hapa kwenda mbele. Asante sana mama county.
Asanteni. Asante. Asanteni sana. Thank you, thank you. Asanteni. Endeni. Asante. Bwana Yesu na asifiwe. Mlembe. Kanisa, watu wa Hamisi, Vihiga County, Bwana Yesu na asifiwe. Leo ni siku ya maombi. Tumekuja kuomba na tumeleta hapa wageni tuonyeshe watu ya Kenya mzima kwamba Vihiga tuko pamoja, we are united under the President of Kenya, William Samoei Ruto. Na wale wanazunguka mkoa wa Magharibi wakifikiri watatawanya watu wa mkoa wa Magharibi, tumekataa, tumesema tutatembea njia moja.